Unarudi kumtumikia shetani niende jehanamu. Mtu aliyechagua kwenda jehanamu. Mke wangu alinisikiliza, akashangaa yale mawazo nilionayo, akasema imekuwaje tena unarudi kumtumikia shetani? Hivi kwa shetani ulipata raha gani? Nikamwambia lakini sikiliza, kwa nini narudi kwa shetani? Narudi kwa sababu namtumikia Mungu halafu naenda jehanamu. Si bora kumtumikia Mungu ende mbinguni kuliko kumtumikia Mungu ende jehanamu. Ni bora umtumikie shetani uende jehanamu sasa, maana haifai tena kumtumikia Mungu kwa namna hii. Mke wangu akajaribu kunisihi na kunibembeleza, lakini sikutaka kusikia jambo hilo. Moyo wangu ulikasirika, sikuona kuna haja ya kuendelea na wokovu, nikaacha kabisa, sikuenda kanisani. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, mchungaji wangu akashtuka, anamwona mke wangu tu kanisani peke yake. Akamuuliza, amekuwaje tena maombi, amekuwaje? Mbona simuoni kanisani? Alisafiri? Akasema yupo nyumbani ametulia. Kwa nini? Amekaa tu ametulia. Mchungaji wangu akasema kuna nini? Huyu mtu mbona sio kawaida yake? Amekuwa mara nyingi sana akiwepo kanisani akishiriki huduma mbalimbali. Kwa nini wiki ya tatu sasa hivi hapatikani? Kuna jambo gani? Kweli kama unavyojua wachungaji tulivyo, lazima uwe na upendo na washirika wako. Mchungaji wangu akapanga safari ya kuja kuniona. Alipofika kuniona alishangaa sana. Ukweli uso wangu ulikuwa hauna ukarimu na mchungaji wangu. Nilimtazama kama vile amekuja nyoka ili niweze kumshambulia nimmalize haraka. Moyo wangu haukuwa na kivutio chochote kwa yule mchungaji. Nilimtazama kama adui, lakini hakuwa adui yangu, hakuwa adui yangu kabisa, ila tu adui uliokuwepo kati yangu mimi na yeye hakuujua. Ila mimi moyo wangu, dhamira yangu ilikuwa na uadui na vita na Mungu. Kwa nini mtumikie Mungu niende jehanamu? Hilo lilikuwa swali langu tu najiuliza. Kwa hiyo mchungaji, kwa sababu alikuwa akimtumikia Mungu, niliona huyu anataka nirudishe jehanamu ambayo sijaipatia faida, na mimi kabisa moyo wangu umeamua kumtumikia shetani niende jehanamu. Hapo hapo mchungaji amekuja, moyo wangu ulikuwa unapanga mikakati mipya ya kuweza kuifanya kazi ya shetani kisawasawa, ili mradi tu jamii ibaki kunielewa, nifanye dhambi za kila namna, jamii isiniwekee mashaka mengi, lakini nifanye dhambi za kila namna. Mazingira nilionayo na nje ambapo hawanifahamu, niweze kufanya kila kitu ninachokitaka. Mchungaji wangu akafika kwangu, na kama mnavyojua wanawake asilimia kubwa walio wengi wanawake, ukipata mgeni nyumbani ndo unajua heshima ya mwanamke. Au ukipata mchungaji akija kutembelea kwako utaona heshima ya mwanamke, mke wako utaona heshima yake kama amefundishwa vizuri habari ya utii kanisani. Kama unavyojua wachungaji tunakemea sana, tunaonya, tunaelekeza. Kwa hiyo mwanamke akaonyesha heshima, karibu baba mchungaji, naona kiti kinaandaliwa kinawekwa hapo, na mimi naanza kuitwa kwa heshima nzuri, mume wangu njoo, baba mchungaji amekuja kutoa. Nisema nani? Nani amekuja kutoa? Mchungaji. Mwambie wala sipo. Mwambie sipo. Akasema alishafika, nishamkaribisha, nimwambia huko ndani, njoo, toka nje, anakuhitaji. Akasema hapo ulishaharibu, yani kumwambia nipo mimi, umeharibu kabisa. Kitu ambacho ufahamu tu, mimi sitaki kuona sura ya mchungaji wangu kabisa. Na wakati huo mchungaji wangu amekaa, kwa sababu nilimuona wakati anakuja na sura yangu ikabadilika. Mule ndani nilienda tu kujificha ili nitulie, ikiwezekana mke wangu aseme hayupo. Mke wangu naye akawa muwaza hayupo, akamkarimu na mimi nikaenda nikakaa pale. Nikamwambia sawa, karibu sana mchungaji. Akasema asante, nakushukuru. Na kuona sasa hivi haupo, tatizo ni nini? Una changamoto gani? Nikamwambia hapa mchungaji, unaponiona mimi kwanza nikushukuru tu kuja kuniona, lakini ujue unayezungumza naye hapa ni mtu aliyechagua kwenda jehanamu. Nimechagua niende jehanamu.
Mbona swala hilo ni ngumu? Umefikaje kwenye maamuzi hayo? Una changamoto gani? Mbona hunishirikishi? Mbona hujasema swala hili mapema nikakushauri? Nikasema nimefanya uchunguzi, ukweli hakuna faida ya kumtumikia Mungu. Kama watu tunaweza tukamtumikia Mungu tukaenda jehanamu, kuna shida gani ya kumtumikia Mungu? Si bora tu ufanye mambo ya kidunia, ufanye dhambi za kila namna, uende jehanamu tu kwa kitu ambacho umefanya na unajua kwamba hapa naenda kupata taji ambayo nimeifanyia kazi. Kwa nini tujitabishe? Nikapiga hesabu, nimekuwa nikimtumikia Mungu, nikihubiri injili mikutano, nimekuwa nikitoa sadaka, nikitoa michango, nikifanya kila kitu. Hivi vitu vimepotea muda mrefu sana. Nikiwa nazungumza na mchungaji wangu nikamwambia, hapa unazungumza na mpagani. Unapozungumza na mimi uwe makini, ujue kwamba unazungumza na mpagani. Mchungaji wangu akajiinamia sana. Akasema, oh, hapa huyo mtu kumtoa ni ngumu. Akaniambia, hebu eleza ni kwa nini? Nikamwambia nabii mmoja akaniambia
Hapa kanisani, ameniambia mimi ni wa jehanamu, na kwa msitizo mkubwa sana wa kinabii, akinena hata kwa lugha, akisema mimi naenda jehanamu. Mimi kila ninachokifanya kwa sababu sijatoa mahari kwa mke wangu, ninaenda jehanamu. Sasa nimepiga hesabu, nitapata lini hela? Na nikifa leo sitaenda jehanamu. Sasa kuliko kufanya kazi ya Mungu nipate hasara ya kwenda jehanamu, bora nikae duniani nitafute hela, nikipata hela nitatoa mahari. Kabisa moyo wangu ndivyo ulivyofikiri mchungaji wangu. Akasema pole sana. Kutoa mahari unatafuta pole pole, lakini ukweli watu ambao hawajatoa mahari kwa wake zao, wamekaa na wake hao ni wezi, wameiba. Nikasema hapo hapo mchungaji umesema ni wezi. Wezi wanaenda mbinguni. Si nimeiba mtoto wa mtu, mimi ni mwizi, naenda mbinguni. Sasa sitaki kumtumikia Mungu. Mchungaji wangu wewe tu nenda tu. Sasa basi nilikuwa nimekuja kutembea. Sasa wewe nenda tu. Mimi hapa habari ya Mungu tena hapana. Nilikuwa nina tabia ya kukaa nyumbani Jumapili sifanyi kazi kwa sababu ile utaratibu. Nikaanza kusema sasa nitaanza kufanya kazi siku zote, nitafute hela. Nikafanya kila bidii kutafuta hela. Na ukweli nilikuwa nampenda mke wangu. Sasa huyu mwanamke kuachana naye siwezi. Huyu mwanamke nikiacha kumtolea mahari ni changamoto, siendi mbinguni. Sasa bora nikae na mke hivi hivi nilivyo. Siku nikimtolea mahari nitaokoka. Nitaanza upya maisha. Mpendwa mtazamaji wangu, sikiliza. Safari ya wokovu ni ngumu, sio lele mama. Inatakiwa ujasiri na nguvu ya kusimama. Bila hivyo huwezi ukavuka mahali ulipo. Shetani anafanya vita kubwa sana kuwinda imani yako. Na shetani kazi yake hapigani na imani yako ili kwamba aweze kuiangusha kwa namna unavyofikiri. Shetani kazi yake ili aweze kuangusha, anapigana na sikio lako linasikia nini. Niliposikia kwa wakati ule sikuona kama ina madhara kwa sauti ile, lakini niliposogea zaidi katika kutafakari na tafakari jinsi ambavyo wokovu unapoenda kuelekea kwa sauti niliyoisikia ya nabii, nikajua kabisa moja kwa moja hapa naenda kuanguka, naenda kupata hasara. Na ndiyo kazi ya shetani kusikilizisha sikio. Ukishampa sikio umemalizika. Na nikupe mfano mzuri wa Eva bustanini. Wakati yuko bustanini, Mungu kwa sababu alikuwa ameumba viumbe vingi katika bustani, akamuumba nyoka na akamfanya nyoka kuwa mwelevu kuliko viumbe wote wa pale bustanini. Adamu na Eva walimwamini sana nyoka, na huenda walikuwa wakiishi katika mazingira ya kuaminiana sana. Hata alipotaka kupata busara, hata alipotaka kupata uelevu zaidi wa kitu ambacho kilikuwa kimemshinda juu ya wanyama, alimfuata nyoka. Nyoka alikuwa ni rafiki wa mwanadamu. Lakini sikiliza kilichotokea nini? Maisha yakabadilika ya Eva, kwa sababu Eva alisikiliza sauti ya nyoka. Nyoka akamwambia, sikiliza neno hili, ati. Unasikia neno hili? Ati. Je, ni kweli Mungu aliwaambia katika bustani hii muishi hivi, musile tunda linalotoka katika mti ulio katikati ya bustani? Adamu akasema, Eva akasema, ndio, ndivyo Mungu alivyotuambia. Alituambia tukila tutakufa. Tukila tutakufa.
Eva alipolila lile tunda, baada ya kukubali, hakuona mabadiliko yanatokea. Eva moyo wake moja kwa moja, kwa fikra ya kibinadamu, mimi ninavyofikiri, moja kwa moja aliona kama Mungu ni mwongo, kwa sababu alisema wakila lile tunda watakufa. Alisema kabisa dhahiri ya kwamba lile tunda wakila watakufa. Sasa Eva anakula, anaona hafi, haoni dalili yoyote. Akabeba kwenye kikapu, Biblia inasema akabeba kwenye kikapu yale matunda, akampelekea Adamu. Eva akajieleza kwa Adamu, akamwambia, oh, mimi nishakula, wewe je? Na wewe kula. Adamu moyo wake ukafikiri sana juu ya lile swala, anawezaje kupokea yale matunda akala? Haya umetoa wapi? Sasa nimeyachuma kwenye mti ule Mungu aliyotuambia tusile. Adamu akafikiri kwamba oh, tukila lile tunda tutakufa. Mke wangu mbona amekula hajafa? Kama mke wangu amekula na hajafa, mimi leo naachaje kula? Kumbe Mungu alitudanganya nini huyu Mungu? Alitudanganya akijua kwamba tukila hili tunda kitakachotokea ni kwamba tutafanana na yeye kama shetani. Kumbe shetani ndiyo mkweli, ila Mungu ni muongo, ametudanganya. Baada ya kuwa Adamu amekula lile tunda, hapo hapo wote wakajikuta wako uchi, tupu wanyama kabisa, uchi. Wakaanza kukimbia kuona aibu, wakakimbia misituni kujificha. Mungu anakuja masaa ya kupunga kwa jua, anaita Adamu, Adamu uko wapi? Adamu anasema, oh Mungu, oh nimejificha, niko huku. Kwa nini umejificha? Niko uchi. Nani aliyekwambia uko uchi? Huoni kama Adamu alipokula lile tunda tayari aliondoa utukufu wa Mungu katika maisha yake? Na ni kwa nini Adamu ale lile tunda? Chanzo cha dhambi kuja kwa Adamu, Shetani ili kuipiga imani ya uaminifu wa Adamu na Mungu, kumwamini Mungu, alichokifanya ni nini? Alisikilizisha sikio la uongo. Shetani ni muongo. Kama alivyoingia kwa Eva ndivyo alivyoingia kwangu kuniangusha. Ndivyo ambavyo alifanya ufahamu wangu ukatekwa, nikageuka katika nia ya kumjua Mungu. Moja kwa moja nikaenda katika mtazamo wa kumwabudu shetani bila kujua. Nikaacha kwenda kanisani, nikafanya kazi zote kila Jumapili. Kila Jumapili naenda, kila Jumapili naenda kwenye kazi zangu. Siku zote zilikuwa ni siku za kazi. Nikakaa huko, mchungaji wangu akaamua kutulia, mke wangu anaendelea kuabudu. Lakini sikiliza, Mungu bado ana mpango wa kutafuta mwanadamu ili aweze kujua wokovu. Biblia inasema ya kwamba Mungu siku moja kwake ni sawasawa na miaka 1000 kwa Mungu ni sawasawa na siku moja. Na anasema ya kwamba nimeweka hizi siku zote ili mwanadamu afikirie toba. Mungu ameacha siku nyingi kuzihesabu miaka 1000 kuwa siku moja, ili wanadamu wapate nafasi ya kumjua Mungu, wapate muda. Hata kama ameangamiza Sodoma na Gomora, ameangamiza kizazi cha Nuhu, akaangamiza wakabakia watu wanane na wanyama, lakini bado Mungu miaka yote aliyoiweka balance ya mtu kutubu. Watu wamewapa muda wa kutubu, lakini wameacha kutubu. Sio kwamba Mungu hawaoni, hata kama wanapitia dhambi, sio kwamba Mungu haoni. Mungu anatazama hizo dhambi, lakini analeta ujumbe mbalimbali ili watu waweze kusikiliza. Analeta habari mbalimbali kupitia watumishi wa Mungu. Kama mimi namna hii ninavyokuletea ushuhuda huu, huenda kuna mahali umeanguka, kuna mahali umekata tamaa. Sio wakati wa kukata tamaa. Mungu anaileta sauti, fungua sikio lako ili kwamba Mungu anapoipenyeza sauti hii, pale ulipokata tamaa uanze kupiga hatua ya kuacha udhaifu, uanze kusikia nguvu ya kuendelea. Siku inakuja ambayo hatujui. Anasema siku ile itakuja kama mwizi, itakuja kama mwizi. Hata kama ungefunga mlango ukalala macho wazi, wakati usingizi utakapokuchukua kidogo, yeye ataingia na kuiba, atapokonya kila kitu cha kwako, na utakapofumbua macho tayari hauna muda tena wa kushambulia naye, maana amebeba kila kitu, ameondoka. Anasema atakuja ghafla. Hiyo ghafla inakuja kwako kama haujui ya kwamba ni muda wa kutengeneza na Mungu. Sikiliza, iko hatari inakuja kwenye maisha, hatari inakuja kwenye mwisho wa maisha yako. Haujui siku zinazokuja mbele yako, ila siku zilizoko nyuma yako unazihesabu. Unaona kabisa nimemaliza miaka 80, nina miaka 50, mimi ni kijana, nina nguvu. Unahesabu miaka ya ujana wako, je, iliyopita huko unakuelekea, unajua. Bora utubu umwamini Yesu. Lakini Mungu ana mpango wa kutafuta kuleta shuhuda hii ili uendelee kusikiliza, na Mungu wa mbinguni atakufanya upya. Amen.